Asalamu alaikum kwa Waislamu na kwa Wakristo, tumsifu Yesu Kristo na Bwana asifiwe. Mimi nilichokuwa na lengo hasa la kuwatembelea ni kuja kuwatia moyo na kuwapa pole. Kuwatia moyo kwa sababu Caesar au Kaisari ni mwite alipata msukosuko pale, na baadaye msukosuko mwingine umekumba industry yenu kwa kuvamiwa na kulazimishwa kutaka kupiga vipindi ambavyo haviko sawasawa na ethics zenu. Lengo ni kuonyesha kwamba inawezekana aliyevamia pahali anaweza kuvamia mahala pengine kama asipokemewa. Atavamia restaurant, atavamia hoteli, atavamia nyumba za watu, atavamia hapa. Kwa hiyo lengo ni kuja kuwapa pole kwa kweli na kuwatia moyo. Kwenye maisha vita zinakuwepo, lakini kila mwisho wa vita huwa ni mwanzo wa jambo la baraka. Ninaamini Mungu atawasaidia na Mungu atawaongoza. Naomba tu niishie hapo na niruhusu labda kama kuna mtu ana swali nitajibu swali moja au maswali mawili na baadaye nitaondoka.
Nashukuru sana. Juma.
Naam. Kwanza ni kushukuru askofu kwa kuamua kuja kutembelea sisi EFM Radio leo na kutupa pole kuhusiana na misukosuko. Nilitaka nifahamu kama baba wa kiroho, tasnia ya habari imepata msukosuko mkubwa pengine ambayo haijawahi kutokea katika nchi yetu ya kumpoteza, I mean, kuenguliwa kwa waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kama baba wa kiroho pengine una maoni gani kwenye hili?
Swali ni kwamba tasnia ya habari imepata msukosuko kwa kuenguliwa waziri wa habari ambaye ndiye alikuwa baba yenu, of course imepata baba mwingine. Mimi niseme kwamba sababu zilizomfanya Mheshimiwa Nape akaenguliwa zinanihusu sana mimi. Zinanihusu kwa sababu mkuu wa mkoa alikwenda kuvamia mahali kuwalazimisha wapige kipindi kinachonihusu mimi. Baadaye waziri wa habari akaunda hiyo tume au hiyo kamati iliyofuatilia swala hilo, kwa nini kavamia. Na baadaye bila shaka kwa sababu ya kulilizi matokeo hayo yamemfanya apate matatizo hayo. Nataka kila mtu mwenye akili timamu ajiulize, je, ni nani aliyekwenda kushinikiza crowds kwamba materials za kumchafua Askofu Gwajima zipigwe? Ni nani? Ujiulize sana, ni nani? Alikuwa nani? Nani alikuwa nyuma ya mkuu wa mkoa hata kiasi kwamba Mheshimiwa Nape aondolewe uwaziri? Kila mtu mwenye akili timamu ajiulize na akae na hayo moyoni mwake. Na kwa namna hiyo ni vizuri kujua namna ya kufanya na kumwomba Mungu na kuiombea nchi yetu ili tupite salama kwa wakati huu tulionao. Hakika kwamba industry yenu imeingia kwenye majaribu, lakini mtashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi.